Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka. Mimi ni fundi wa utengenezaji wa local cage. Leo nina mambo kadha wa kadha ya kutaka kukuelezea kuhusu swala zima la keji. Lakini hichi mnachokiona hapa mbele yenu, hizi ni mankeni waya. Ni bidhaa ambazo zinapatikana kwenye kampuni yetu. Karibuni sana kwa ajili ya utengenezaji wa keji bora. Sasa mambo ya kuzingatia leo au ya kuambia ni kwamba tuna cages ambazo tunataka kuzielezea katika sifa zake. Kwanza tunaanza, tuna keji mbili ambazo ni chuma na keji ya mbao. Nianze na keji ya chuma ambayo tunaiona hapa, imeshabeba kuku kabisa. Hii ni keji ambayo sifa zake kwanza ina ghorofa tatu, partition tatu, na katika hizo partition, kila partition tumegawa vyumba vyumba, ambapo tumegawa kuku kwa idadi kamili. Na tumetengeneza kwa material ambayo ni mazuri na yenye ubora. Kama tunavyoona, tumeonyesha bidhaa ya mankeni waya tunayouza, lakini mnaiona hii hapa tunaitumia katika keji yetu. Haya ndo matumizi halisi ya mankeni waya. Sasa hii keji ya chuma ina mifumo minne: mfumo wa maji, chakula, kinyesi na mfumo wa mayai kama tunavyoweza kuona. Hii inaweza kumsaidia mfugaji hata kama ni mchanga, kama atatumia keji manake inaweza kumrahisishia ufugaji wake, kwa sababu mtu anapoanza kufuga akikutana na changamoto nyingi sana anaweza akakata tamaa. Lakini kama atatumia keji, kwa sababu keji kwanza inapunguza magonjwa ya mlipuko kwa 80%, inapunguza upotevu wa chakula kwa 50%, manake kwamba ina save mambo mengi sana kama utaitumia na iko vizuri kabisa. Sasa hii ni keji ya chuma ambayo inadumu kwa muda mrefu sana, imetengenezwa kwa uweledi mzuri na mafundi ambao wamebobea katika hizi kazi. Sasa lengo letu sisi ni kutaka kujua kwamba utofauti gani kati ya keji ya mbao na keji ya chuma. Hizi keji zote zinakuwa zinafanana katika mifumo yao, isipokuwa hii inakuwa inatumia chuma tupu na ile inakuwa inatumia mbao inakuwa imechanganyika na chuma. Lakini sisi tunachotafuta urahisi wa hizi keji. Hii keji ina gharama kidogo kubwa kutokana na matirio yake, lakini ni nzuri na inafanya vizuri zaidi. Hebu tuione sasa keji ya mbao ikoje. Keji ya mbao kama inavyoonekana hapa. Watu wengi wameweza kutuuliza, kwani hatuwezi kuwatengenezea keji za mbao? Tunaweza kuwatengenezea keji za mbao, ila kabla hatujawatengenezea keji za mbao, huwa kwanza tunamshauri mteja juu ya matumizi ya keji ya mbao. Keji ya mbao ni nzuri na inavutia na matumizi yake hayako tofauti na keji ya chuma, kwa sababu kila kilichotengenezwa kwenye keji ya chuma na kwenye keji ya mbao kipo. Mifumo yote ipo, mifumo ya mayai, mifumo ya chakula, kinyesi, halikadhalika mifumo ya mayai. Sasa hapa kitu ambacho tunataka kukitazama ni kwamba kwa nini hatupendelei sana kuwatengenezea wateja keji za mbao? Keji za mbao zinatofautiana na keji za chuma katika pande mbili, gharama pamoja na kudumu kwake, ila zote zina mifumo inayofanana. Keji ya mbao inadumu kwa muda mfupi tofauti na keji ya chuma, na ndio maana mteja tukitaka kumshauri tunamwambia kama yuko vizuri atengeneze keji ya chuma, lakini kama ndo unaanza kujitafuta, hata ukitumia keji ya mbao pia inapendeza, kwa sababu na yenyewe inafanya kazi kama keji ya chuma na mifumo yake yote kama mnavyoiona. Hii keji tayari ishakamilika, bado kufungwa, ina partition na maji ya imefungwa mifumo yote tu, kila kitu kimekaa sawa. Unaweza kuitumia barabara. Ili uweze kupata ushauri au uweze kupata elimu zaidi kuhusiana na kazi zetu, tunaomba ututafute kwa namba zinazoonekana hapo tuweze kukupa ushauri wa kina. Ni kipi cha kufanya katika ufugaji wako, ni mambo gani unaweza kuzingatia katika ufugaji wako. Na vipindi vingine tunaviachia YouTube, unaweza ukatu subscribe ili vipindi tutakapoviachia na wewe uwe wa kwanza kufaidika navyo ili upate elimu zaidi. Karibuni sana.
Okay, habari ndugu watazamaji wa vipindi vyetu. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa local cage. Amini keji za kisasa. Leo nimeeleza vipindi vingi, lakini leo nataka nielezee kwenye keji yetu kuna kitu muhimu sana ambacho kinaweza kukuletea manufaa makubwa sana.
Kama ulikuwa hujui, hii cage ina mfumo wa mayai. Na huu mfumo wa mayai ni mzuri sana wakati unatumia local cage. Manake nini? Hii local cage, kuku wanapotaga mayai, hii ipo kwenye mfumo wa slope. Yale mayai yanakuja mbele. Yakisha kuja mbele, wewe utakuja kuyapotea hapa. Sasa ninachotaka kukwambia ni kwamba faida ya cage manake inaokoa muda kwa asilimia kubwa sana. Tukiwa tunazungumzia swala la local cage, tunamaanisha kwamba hapo tunachotaka ni kuokoa muda katika ufugaji wako. Ule muda ambao ungekuwa unautumia kuweza kutafuta mayai katika banda lako, huo muda unaweza ukafanya vitu vingine. Badala ya hapo utakachokifanya, utakuwa unakuja unachukua mayai, maana mayai yanateleza yenyewe, yanakuja hapa mbele unachukua. Tena kitu usichokifahamu ni kwamba unapofugia cage, unapovuna mayai, yale mayai yanakuwa masafi na yako salama sana, tukitofautisha na mayai ambayo utavuna kwenye banda lako. Kuku wanapotaga chini, yale mayai yanakuwa machafu kutokana na kinyesi. Utakuta mwingine kataga, alafu kuku wengine wanakuwa wameyadonyoa. Kwa hiyo hizo hasara utaepukana nazo kabisa, ambazo kipindi ambacho utakuwa umeshatumia mfumo wa kutumia local cage. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja tu kwamba local cage ina faida ya vitu vingi sana. Miongoni mwapo ni hiki hapa ambacho nakuzungumzia sasa hivi, ambacho nakuelezea sasa hizi kwamba kuna faida kubwa sana katika utumiaji wa local cage, hususan ni masuala ya mayai. Mayai na ni kitu ambacho sisi kinatupatia fedha, na ndio kitu ambacho sisi tunapotumia local cage au tunapofuga kuku wetu tunakuwa tunategemea kuvuna mayai. Sasa kuna sababu ya kuyatunza na kuyalinda mayai. Kama utatumia local cage, kwa hiyo itakuwa ni salama kabisa. Karibu katika vipindi vyangu. Karibu sana, nikupe ushauri, tuweze kuwasiliana na mambo mengine yataenda vizuri. Tumia local cage ili kuokoa bidhaa zako.